Kati ya asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kuona ni nani ambaye ataibuka mshindi kwa siku ya kesho mara baada ya kuweza kufanyika uchaguzi wa kanda ya Nyasa ambao ni uchaguzi ambao umechukua nafasi kubwa kwa walio wengi kati ya mchungaji Peter Msigwa pamoja na mwanaharakati ama mbunge wa zamani wa jimbo la Mbeya Sugu alimaarufu hivyo. Sasa walio wengi wakawa wanatamani kuona ni kwa namna gani mara baada ya kuweza kufanya mdahalo mkubwa, walio wengi wakawa wanatamani kuona zaidi na zaidi na zaidi hiyo kesho itakuwaje, ambao uchaguzi ulipangwa kuweza kufanyika tarehe 29 ya mwezi huu Mei mwaka 2024, na ni kweli utafanyika katika mji wa Makambako ambako huko ndiko hatima ya Sugu ama Peter Msigwa itaweza kuwa inafahamika mara baada ya watu wengi wakiwa wanaoanisha kwamba atashinda huyu, atashinda huyu, atashinda huyu, atashinda huyu. Sasa kesho ndio siku pekee ambayo itakuwa inamaliza utata kwa hawa watu ambao watakuwa wanapiga kura. Wajumbe 120 ndio ambao wataamua je, ni Sugu ama ni Peter Msigwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X, Peter Msigwa yeye ameandika hivi, nikinukuu hapa ama kusoma kile ambacho amekiandika Peter Msigwa, amesema: niko njiani kuelekea Makambako Nyasa, mtegemee kilicho bora siku ya kesho. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo mafupi na yanayoeleweka, huku akionyesha picha ambazo yupo kwenye gari na watu wakiwa wanaongozana nao kuelekea kwenye hiyo uchaguzi wa siku ya kesho ambao utafanyika pale mji wa Makambako. Sasa walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao, akasema njiani wapi, nimepita hapo, imefunga gari, imeishia mafuta, nipo kwenye Costa, njoo tukuhudumie. Mwingine anasema kura ni kwa Sugu, tumegusia kunguni watu wa Ngorongoro kipindi cha jiwe. Kwa Mungu tunapoombea upigwe chini kama ninavyodhulumu na sisi wa Masai wa Ngorongoro. Mwingine akasema wewe ni leader, ni mpambanaji, ni Chadema 100%, sina shaka hata kidogo, unastahili kuendelea kuwa mwenyekiti kanda Nyasa. Sugu ni sawa pia, ila anatakiwa kuwa labda mkoa hata ubunge pale Mbeya awaachie tu Mwabukusi. Mwingine anasema kwa kweli kwa interview ya juzi nilikuwa na matumaini na Sugu baada ya kusikia tuhuma dhidi yako, ila nimetafakari nikaona Sugu hafai kuchukua nafasi yako. Mwingine akasema kwamba tuko pamoja mchungaji, kila laheri katika safari yako na ufike salama. Mwingine anasema unafaa kuwa tumikia wananyasa, Sugu ni msela tu. Mwingine anasema ingekuwa vipi wewe ungekuwa mwenyekiti alafu Sugu makamu wako, hapo pangekuwa panapendeza kweli kweli. Mwingine anasema chagua kanisa wewe, sio siasa, achana nazo hizo, zitakuja kukumbua na kukufanya ukawa ni mtu ambaye hutamani tena kuziona hizo siasa. Mwingine anasema kukosa wewe labda rushwa itumike, wewe ni kiongozi unafaa kabisa. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao mara baada ya kuweza kuona moja kati ya huyu kiongozi ambaye siku ya kesho atakuwa anachuana pale na Sugu akiwa amecomment hivyo ama ametweet kupitia mtandao wake wa X. Mtu mwingine anasema na kuombea kila laheri ushinde mkuu pamoja na kutoka Chadema, lakini napenda hekima na busara zako kiuongozi. Kama wana Chadema Nyasa wanahitaji kiongozi, basi Msigwa Peter ndiyo sahihi. Kama anapenda vurugu, uhuni na jaziba, amchague Sugu. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ambao watu wengi walikuwa wametoa maoni yao mara baada ya kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea wakati uchaguzi wa kanda ya Nyasa utapokuwa unafanyika siku ya kesho. Kivumbi na kivumbi, vurugu, kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, basi sisi kama Baharia TV tutakuwa tunakuletea matukio live kabisa kwa ajili ya kuweza kuona ni nini ambacho kitajiri pale katika mji wa Makambako. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.